Social media influencer and popular TikToker known as Digda, who is based in Mombasa, has been reported to have died just some few minutes ago. And what is astonishing about this death, matters surrounding this death are very astonishing because she had just posted 2 hours prior to the reporting of her death. Rest in peace, Digda.
Famous TikToker from Mombasa, Digda is no more. Hizo ndizo habari za kuaminika na isasemekana hivyo, is no more. But kuna kitu ambacho watu wengi sasa hivi hawaelewi, na kuna watu kadha ambao hawaamini, kwa sababu Digda was live this morning. Alikuwa live kabisa, si eti alikuwa ni mgonjwa, si eti alikuwa sijui nini, but habari zenye siko na habari za kuaminika ni kuwa Digda is no more. Kuna watu wengine huenda hawamfahamu Digda ni nani, wanasikia tu stori za Digda. Angalia hii video.
Nyinyi mulio trendi na tantarira kishuku nkuku king'ong'a mama kipapa nchiri kipa. Hamukuona sound nyingine mpaka muchukue sound yangu. Muna loya. Muna loya na wauliza kichukunga. Muna loya. Hamuogopi. Hamuogopi watu 466. Muna loya. Sasa nyinyi nyote ingelikuwa tenga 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 ingelikuwa nanga. Hebu jitulizeni. Tantarira kipipi mpipi kinyanya nyanya kinyunyu nyunyu kiraka mpapa nchi. Chikwakwakwa chikokonkumumu.
Huyo ndiye Digda. Amekuwa akitrendi sana, especially kwa mtandao wa TikTok, ametrendi sana. But for now, as we are speaking, she is no more. She is no more. Na ni kifo ambacho kimeacha watu wengi wakiwa hawaelewi, hawaamini ni ukweli ama ni vipi. Because you know, mtu kuwa na afya yake hivi, mtu yuko salama, anaongea, yuko tu sawa. Alafu all of a sudden usikie that amekufa, hayuko. Itakuwa ni vigumu sana kwa watu kuamini jambo kama hilo, kama vile imekuwa kwa huyu TikToker Digda. Maana ni mtu mwenye alikuwa sawa, ni mtu mwenye alikuwa sawa mpaka this morning alikuwa sawa, but now she is no more. Anyway, rest in peace, rest in peace. Na by the way, wana TikTokers ambao wako within Mombasa who are now mourning the death of Digda. Habari inakuja ni nisapata some news that kuna restart group ya TikTokers wa Mombasa. Fika kwa hiyo group, know what is happening, because we know hawa ni ndugu zetu, hawakawii. Unaweza ukasema oh, kesho nitaenda huko, kesho kutwa nitapanga, nitajipanga. Hakuna, hawakawii. So make sure umefika hapo, and mimi kama Amanya I'm going to bring everything, mipango yote, kila kitu ambacho kinaendelea kwa hii platform. So stick locked, kuwa hapa na Mungu awasaidie. By the way, wale ambao sasa hivi mna mourn the family members, it is hard, of course. I know it is hard. Mungu awafariji. Because you know, sometimes unaweza ukafika mahali mpaka ukakosa maneno ya kuzungumza. Utasema nini? What are you going to do? But only to comfort the family members. Because we know family members sahii wanapitia kibarua kigumu. Some of them kibarua kigumu cha kuamini ati mwenzao hayupo, mwenye alikuwa sawa. But kuna story inaenea kuwa like alikuwa na pressure na nini, it's as if ndio ilimpelekea yeye kukimbizwa hospitalini, but we don't know. Let's just wait, we relax. Hapa hapa vile nimewaambia, I'm going to do my effort, make some communication here and there, Na niweze kukuletea habari kamili ya kile ambacho kinaendelea, because kama ni kufa kwake imekuwa just a few, kama it's like 1 to 2 hours ago,
Okay, due to public demand, let me be serious. Breaking news. We have lost one of our own TikToker, my very good friend Digda 001. Nasikia alikuwa Mombasa hospital ana pressure. We have lost her a couple of minutes ago. So may her soul rest in eternal peace. Yeah, she was my Udaku mate. I really liked Digda. We were like this. Yeah, asante sana.
si kitambo ndio imekuwa confirmed. Anyway, stay locked, I will come up with an update ya kile ambacho kimeendelea. But meanwhile, rest in peace, Digda 001.
Nyinyi mulio trendi na tantarira kishuku nkuku king'ong'a mama kipapa nchiri kipa. Hamukuona sound nyingine mpaka muchukue sound yangu. Muna loya. Muna loya na wauliza kichukunga. Muna loya. Hamuogopi. Hamuogopi watu 466. Muna loya. Sasa nyinyi nyote ingelikuwa tenga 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 ingelikuwa nanga. Hebu jitulizeni. Tantarira kipipi mpipi kinyanya nyanya kinyunyu nyunyu kiraka mpapa nchi. Chikwakwakwa chikokonkumumu.
Social media influencer and popular TikToker known as Digda, who is based in Mombasa, has been reported to have died just some few minutes ago. And what is astonishing about this death, matters surrounding this death are very astonishing because she had just posted 2 hours prior to the reporting of her death. Rest in peace, Digda.